Mambo vipi?
Poa, vipi?
Safi, hongereni sana kwa mechi leo.
Tunashukuru.
Pengine mechi ya leo unaweza ukazungumziaje kwa maneno mafupi?
Kwanza tunashukuru mmetualika, tumepata mechi nzuri. Alafu kikubwa sisi tupo kwenye ligi. Mechi kama hizi tulikuwa tunazihitaji, kwa hiyo tunaamini tumepata kipimo sahihi kuelekea kwenye mechi yetu ya tarehe 12 tunacheza na KMC. Mazoezi yalikuwa mazuri. Tumepata game nzuri, tunashukuru sana kwa hilo.
Hongereni sana. Mechi ilikuwa ya kirafiki lakini ilionyesha jinsi gani Simba B mlivyokuwa, lakini pia imeonyesha jinsi gani UDSM walivyokuwa pia wamejipanga kwa namna yao. Mechi ni dakika 90 na tumeshamaliza mchezo. Pengine unaweza ukazungumziaje kipindi cha kwanza na kipindi cha pili, lakini pengine pia unaweza ukazungumzia nafasi ambazo mlizipata, lakini ikawa si bahati kwenu na ikatokea goli la kwanza na sasa hivi, lakini pia na nyie pia mkapata goli la pili.
Kikubwa kwanza tunashukuru. Game kama nilivyosema kwanza ilikuwa nzuri, lakini pia yani matokeo tuliyopata inategemeana sisi ugeni wa uwanja kidogo umetusumbua, lakini pia nawapongeza UDSM, wana timu nzuri, wamepambana, wametupa ushindani kutumia nafasi. Nafikiri mwalimu ameliona, tukienda uwanja wa mazoezi tutarekebisha, mwalimu atarekebisha ili kuelekea kwenye mechi yetu ya ligi, mapungufu kidogo atakuwa amepungua.
Hongereni sana.
Nashukuru.
Pengine siku ya kesho pia ni siku ya muhimu ambayo pia taifa nzima lakini Afrika pia wote tunatazama siku ya kesho Simba na Yanga. Pengine wewe unaweza ukazungumziaje siku ya kesho?
Mi kwa upande wangu mi naiamini timu yangu na maandalizi waliyofanya ni makubwa, ukitegemea ni mchezo mkubwa, alafu pia ni mchezo muhimu, maana ushindi wa kesho kwa pande zote mbili unaleta mwanga nani anaenda kuchukua ubingwa. Kwa hiyo naamini timu iliyojipanga zaidi ndio itaenda kushinda game ya kesho, ila mimi timu yangu naipa kipaumbele kwa maandalizi waliofanya tulivyoona, wanaenda kushinda mchezo kesho.
Pengine goli ngapi hivi?
Hasa magoli nategemeana, maana mpira, yani mchezo wa mpira ni mchezo wa nafasi. Unaweza kupata nafasi nyingi usiweze kutumia, ila naamini wakitumia nafasi yani kama wanavyotengeneza mazoezini, hata kuanzia goli mbili zinapatikana.
Kwa hiyo wapinzani wategemee kuanzia mawili kuendelea.
Yeah, tegemea game nzuri kesho. Game
Basi ni kuache kwa sababu mambo ni mengi na tutakutana wakati mwingine, lakini hongereni sana kwa mechi ya leo, lakini pia siku ya kesho pia tukutane dibani bwana.
nashukuru, na sisi tukipata muda tutaomba mje Bunju tupate game nzuri tena kama baridi.
Hakuna shida.